Naitwa Engineer Gilbert Isaac, meneja wa RUWASA wilaya ya Gairo. Hapa tulipo tuko katika hatua ya kupokea mabomba ambayo sasa yanaenda kupelekwa katika vijiji vinavyotekeleza miradi, ambapo tunacho kijiji cha Ifyadigwa, tuna kijiji cha Ijava, tunacho kijiji cha Kilimani, tunacho kijiji cha Njungwa, ambapo sasa mabomba haya tulichokuwa tunaendelea nacho sisi kwa ni kuendelea kujenga miundombinu mingine wakati huko tukisubiri upatikanaji wa mabomba, ambapo mabomba haya yametolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo maana baada ya kupata mabomba haya sasa sisi tunaenda kuyalaza kwa sababu tayari mitaro iko tayari. Kwa hiyo kilichokuwa kinasubiriwa ni mabomba, ambako sasa tukishalaza wananchi wataweza kupata huduma ya maji safi na salama, ambako sasa sisi tutatoka haya mabomba yote na miradi ikikamilika, tutaenda kuongeza 10% ya upatikanaji wa huduma ya maji. Kwa hiyo asilimia iliyopo sasa hivi wilaya ya Gairo ni 65% ya wananchi wanaopata huduma ya maji. Maana yake 10% inapoongezeka tunaenda kufika 75% ya upatikanaji wa huduma ya maji. Kwa hiyo tunaenda kutatua changamoto kubwa ya upatikanaji wa huduma ya maji katika wilaya yetu ya Gairo kwa kuongeza 10%, ambapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama tawala ambao ni Chama cha Mapinduzi, ilani inatutaka kufikia 2025 tuwe tumefikia 75% ya upatikanaji wa huduma ya maji kwa vijijini. Sasa RUWASA kama RUWASA wilaya ya Gairo, sisi tunachokifanya 75% tunaifikia mwaka huu. Kwa hiyo tunakuwa tumebakiza 10% ambayo sasa kuna miradi itakayoanza mwakani 2025 ambayo itaenda sasa kukamilisha upatikanaji wa huduma ya maji kufikia 85% mpaka 90. Haya yamegharimu milioni 700 ambako sasa ndo tunayapeleka vijijini kwa ajili ya kuongeza upatikanaji wa huduma ya maji.
Kwa majina naitwa Danstan Daudi Mwendi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Gairo, ambaye ndiye msimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 2025. Nimeridhishwa sana na utendaji mkuu wa serikali kwa ajili ya kuleta miundombinu ya mabomba ili yaweze kutekeleza miradi ya maji katika vijiji vilivyopo kwenye wilaya ya Gairo. Naamini endapo miradi hii itakuwa imekamilika kwa mabomba haya, Watanzania walio wengi wanaoishi huko vijijini watakuwa wanapata huduma ya maji safi, na ile azima ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ya kumtua mama ndoo kichwani litakuwa limetekelezwa kwa vitendo.
Kwa majina naitwa Yusuf Dani Mkunda, mkazi wa Ngiloli, kata ya Chigera, wilaya ya Gairo. Kwa mabomba ambayo yamekuja yapo, na kwa usikivu wa mama yetu anavyotusikiliza, kama mabomba haya yataingia na serikali ikawapatia RUWASA pesa, swala la maji litakuwa limeisha. Na kwa sababu mama yetu anasimama katika hali ya kutetea mwanamke ili kutua ndoo kichwani, hakika wananchi wa Gairo na maeneo yetu na maji tunapata kwa siku tatu ndio yanapatikana haya maji ya bomba, ila yakisha shindikana huko tayari na kwenda kwenye mabonde huko tunachanganyika, wanachanganyika kina mama pamoja na nini na ng'ombe. Bado kuna kituo kingine hicho, ukienda hapo mlimani, kwa maana kina mama wanalala pale mpaka leo hii usiku, watu mpaka jana wamepigana kwa sababu ya maji hapa, kwa sababu yamekosekana kwenye mabomba.
Kwa majina naitwa Mariamu Elias Mlugu. Tunashukuru kama serikali ndio hivyo ishatoa mradi ili kutupanulia mabomba ili tupate maji, kwa sababu tunapata shida ya maji. Tunakutana changamoto za kudamka saa nyingine saa 9, saa 8, unarudi asubuhi kwa ajili ya maji, kufuatia maji visimani. Hayo maji tunayopata ina maana hayakizi, unapata tu maji ndoo 3, ndoo 4, alafu unajikuta una familia, maji yale yafanyeje? Na yeye tunatumia ndio hivyo tena, inatubidi tutumie hata kama ni machafu tunatumia. Sasa tutafanyeje? Kwa hivyo ndio hivyo, kama Mama Suluhu Samia Hassan katusaidia kama hivyo tena kututanulia mabomba, basi tunashukuru. Kama ni hivyo basi aharakishe tu, tunaomba.